Alipokuwa shuleni, walimu waliona ugumu aliokuwa nao akitembea pamoja na kujificha asitengamane na wenzake. Mmoja wa walimu akaamua kumuuliza kilichokuwa kikimsibu. Alichokiri msichana huyo wa umri wa miaka 13 ndicho kilimstaajabisha mwalimu na kuamua kuchukua hatua kisheria. Inadaiwa kuwa tangu mwaka 2012 babake msichana huyo alipomtaliki mkewe, baba huyo wa umri wa miaka 67 amekuwa akimnajisi binti yake. Si mara moja au mbili amekuwa akifanya kitendo hicho cha kinyama, kwani amemsababishia msichana huyo kovu ambalo halijawahi kupona.
Mama yangu anaishi Kiganjo. Mimi akaniambia nikienda huko nisimwambie maneno hiyo tena. Nilikaa nijionee shida. Nikamwambia hata nikijionea mimi bora niko na Mungu. Wengine baba yangu akanikujia, kaishi na yeye.
Mtuhumiwa alitiwa nguvuni katika boma lake na polisi wakishirikiana na mwalimu mkuu wa shule anamosoma msichana huyo. Mwathiriwa anapoendelea kupata matibabu, ana hofu ya kukatizwa kwa masomo yake, kwani babake mzazi ndiyo pekee aliyekuwa tegemeo lake.
Yesterday morning, we discovered that one of our girls has been defiled by the father. The matter was brought to me by the class teacher, Mrs. Gikonyo, and after investigating, the girl told us that really she had been defiled by the father several times last week, from Monday up to Saturday. And even the father defiled the child yesterday as she was coming to school.
It's very sad that this girl was defiled as from she was in standard 5, and currently she's in standard 6. So about 3 years, the father has been having sexual intercourse with this young daughter of his. And this one was made when he chased away the wife and started to converting, using the daughter as the wife. So we are going to take action appropriately. We are going to arraign this guy in court to face the charges preferred against him.
Kwa mujibu wa OCPD wa eneo hilo Wilson Koskei, visa vya dhulma za kimapenzi dhidi ya watoto vinadaiwa kuongezeka, huku wahusika wakiwa watu walio na uhusiano wa karibu na wahasiriwa. Diana Rose, QTV.